Habari za wakati huu mpenzi na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Mr. Over. Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwenye kipindi chetu cha uwekezaji. Unawekeza pesa kidogo, unapata pesa nyingi kwa masaa tu. Lakini kuna wakati unaweza ukawekeza pesa na zikapotea pia. Ndivyo maisha yalivyo, kwa sababu hata kama ni mfanya biashara, ninaamini kuna wakati biashara yako inaenda na kuna wakati biashara yako inaweza ikalala. Kwa hiyo maisha huwa siku zote sio kufanikiwa tu, kufanikiwa tu, kufanikiwa tu, kufanikiwa. Maana ukiwa unafanikiwa tu mara kwa mara, hata wewe mwenyewe utaona kama maisha ni kitu cha kawaida tu. Lakini unapokuwa unafanikiwa na kufelifeli kidogo, hapo ndipo utapoendelea kuyaheshimu maisha. Lakini kitu kikubwa tu ninachotaka kusema kwamba kwenye maisha ya utafutaji usiwe muoga. Siku zote waoga huwa hawafanikishi kwa urahisi. Hata kama ukitaka utajiri watu wanasema usiwe muoga. Sasa sijajua inamaanisha nini kwamba usiwe muoga, ni kwamba kitu gani utachokiona au utachotaka unatakiwa ukifanye. Lakini tu mimi niseme kwamba wewe mpenzi wa kubeti, ili uweze kuiona faida ya beti, usiwe muoga. Kwenye odds 3 ukiweka zako hata 3,000 sio mbaya, kwa wiki unaweza kuwa na mahesabu yako mazuri kidogo. Kwa hiyo kwenye uoga hakunaga mafanikio. Uoga wako umaskini wako, ujasiri wako ndio utajiri wako. Umeona zinavyofanana? Okay, nisiwe mwongeaji sana. Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa. Kama wewe ni mgeni unaweza kusubscribe ili video zisiwe zinakupita, hizi video muhimu za kanuni mbalimbali. Kanuni hizi zimewasaidia watu wengi na hasa kwenye grupu langu. Kiukweli watu wanafurahia sana na kuna wengine wanalia sana. Kwa hiyo yote ndio maisha hayo yanavyoenda. Furaha inapokuja kwako furahia, na huzuni inapokuja kwako huzunika pia. Ndio maisha jinsi yalivyo. Leo nimepitia komenti mbili tatu hapa, nimeona wadau wengi wanasema kwamba kanuni hii ambayo nilitoa hivi karibuni, watu wameisifia hii kanuni, wanasema hii kanuni blaza inatoa sana kuliko kanuni zingine. Lakini mimi naweza nikasema kwamba kanuni hii kweli inatoa, na hata jana pia imetoa, japo jana zilipatikana chache, lakini hizi chache zina odds nyingi. Kama tu hizi tatu zina odds 6. Je, ungepata 6 ungekuwa una odds ngapi? Kwa hiyo kanuni hii jana pia imetoa. Kwa hiyo nikupongeze wewe ambaye umesema kanuni hii inatoa sana, na ni kweli kanuni hii inaenda vizuri na ni kanuni nzuri. Kama tu mechi tatu odds ni 6. Kanuni hii ni nzuri sana, japo kanuni zingine zote ni nzuri, kanuni zingine zote ni nzuri. Okay, kuna mtu mwingine pia amesema kwamba swala la grupu, tuandae grupu ili tuwe tunakutana kule. Unajua magrupu sasa hivi hasa ya kubeti watu wanachezea sana. Ili lenye grupu langu ambalo nilionalo mpaka sasa linachezewa, mara linapotea, unajikuta tu limepotea ghafla, mara unakuta tu grupu limefutika, mara unakuta admin umekuwa 20. Kwa hiyo ni mambo tu ya ujanja ujanja ambayo yanafanyika kwa ajili tu ili watu wasiweze kwenda sawa sawa. Kwa hiyo nipo na wataalamu wangu hapa, watajaribu kuandaa grupu ambalo halitochezewa chezewa, ambalo grupu litakuwa liko sawa, alafu nitatoa linki na mambo yataenda poa kabisa. Kitu kingine leo nina kanuni nyingine tena, kanuni nzuri tu na ina odds kubwa kabisa. Niseme tu kwamba kaa tayari kuisubiri kanuni hii kwa dakika chache tu, Maana kidogo hapa mambo hayapo sawa, ndio maana sijaiandaa vizuri, lakini dakika 0 tu kanuni hii itawekwa haraka sana, na kanuni hii ni nzuri pia na inatoa matokeo. Tumeshaifanyia uchunguzi, inatoa matokeo mazuri kabisa. Kwa hiyo muda sio mrefu kanuni hii ina.